Alhamdulillah, innal hamdalillah, innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wama yahdihillahu fala mudilla lahu wa man taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbab Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, usikum wa nafsi bitaqillahi azza wa jalla. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ahbab Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqillahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Uchaji Mwenyezi Mungu, ucha Mungu ndo daraja pekee litakalokufanya wewe uweze kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo itatuelekeza katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hashr pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima taf'alun, ambayo anwani itakuwa ni muhasabatu ala nafsi, kila mmoja aihesabu nafsi yake, kila mmoja wetu aiangalie nafsi yake nini inachofanya katika dunia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye akatuumba na anajua tutaishi vipi na anajua tutafanya nini. Akatuelekeza akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na muangalie, waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi imetanguliza nini kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaumul qiyama hunna summiya lighad, siku ya kiyama imeitwa kesho. Hakusema waltanzuru nafsu ma qaddamat yaumul qiyama, la, qala waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, iangalie nafsi, angalie mtu nini ametanguliza kwa ajili ya kesho. Faqala alulama, Allah subhanahu wa ta'ala dhakara lighad liintibahi ala alkull wahid yafhamu ma maana alghad. Maulama wanasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametuelekeza kwamba kila mmoja angalie alichokitanguliza kwa kesho, ili kila mmoja awe na intibaha, anajua kesho. Ikifika la asri magharibi, mtu anajua kesho hiyo inakuja. Kwa na siku ya kiyama hapa imetajwa kesho, ili kila mmoja ajue kwamba iko karibu. Ndugu zangu Waislamu, muhasabatu nafsi ni jambo linalotakiwa kila mmoja wetu. Ujifanyie muhasaba. Una umri wa miaka mingapi, umefanya nini kwa umri wako huo ulionao, kwamba leo ukiondoka katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala umebeba nini wewe? Ndio pale alipotukumbusha waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na kila nafsi angalie, kila mmoja wetu angalie nini alichonacho katika safari hii ya kuelekea akhira. Na hili la kujifanyia muhasaba litakusababisha wewe uweze kufanya istighfar. Utafanya hesabu zako za kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni nini umefanya cha kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nini umefanya cha kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala? Utafanya istighfar. Kwa aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha maisha yetu haya ya kila siku ya miaka daima haya tulionayo, tuwe tunafanya istighfari kwa yale madhambi tunayofanya kwa kutwa nzima. Faqala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yuallimna an tauba, faqala wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, anasema mimi nafanya istighfar na natubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku nafanya istighfari 100. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, anajiangalia kwa kutwa nzima, anafanya istighfar ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe kwa yale aliyofanya kwa kutwa nzima. Ni kila mmoja wetu ajipangie utaratibu huu wa kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya istighfar. Na al-Imam Hasan al-Basri anatukumbusha katika maneno yake mazito, anasema al-mu'minu qawama ala nafsihi yuhasibuhu Allah wa inma khafa al-hisabu ala qaumi hasabu anfusahum fi dunya. Imam al-Hasan al-Basri anatuelekeza, anasema siku ya Kiyama kuna watu ambao hesabu zao zinakuwa ni nyepesi. Ni watu wa namna gani? Ni wale waliofanya muhasabu ala anfusihim, ni wale ambao katika dunia hii walikaa wakawa wanazihesabu, wanazichunga nafsi zao, wanaziangalia, wanazifanyia muhasaba. Leo nimefanya nini? La, nimefanya hili. Leo nimekosea wapi? Nimekosea hapa. Ule murakaba waliozifanyia nafsi zao katika maisha haya ya dunia utawasababisha wawe na hesabu nyepesi siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Wameanza kujihesabu wao wenyewe. Wakadhalika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala hasabu anfusakum qabla an tuhasabu, zifanyieni hesabu nafsi zenu kabla hamjaingia katika mizani ya kuhesabiwa. Kila mmoja wetu aifanyie hesabu nafsi yake, ajue hivi nikiondoka leo naondoka na package ya namna gani mimi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea Imamu Al-Hasan Al-Basri akasema, wa inma shaqqa al-hisabu yawm al-qiyama ala qaumi akhadhu hadha al-amri min ghairi hisabi. Imamu Al-Hasan Al-Basri anasema vile vile sasa watu ambao waliishi katika dunia hii wakawa wanakwenda tu hawana ile muhasabatu ala anfusahum, ndio watu ambao watakaoingia katika mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hesabu zao zikawa nzito. Kwa nini? Anaishi hajui anafanya nini, anachuma lipi la kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na lipi la kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akatukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kila nafsi itatekeleziwa kwa kile ililofanya, na siku hiyo hatudhulumiwa mtu. Ndugu zangu Waislamu, tunaomba hutuba hii iturejeshe kwenye muhasabatu nafsi. Ukiwa unajifanyia research wewe mwenyewe, inakusababisha uwe na kiwango fulani cha kutenda mazuri. Utajua kabisa kwamba mimi tangia alfajiri mpaka dhuhuri nimeswali swala ngapi za faradhi, jamaa nimehudhuria ngapi, suna nimeswali ngapi. Unajijua. Isifikie mahala tu tunakwenda ashuaia, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua bwana atanipeleka wapi. La, bali insanu ala nafsihi basira. Unajua unafanya mambo mazuri utajua tu, unafanya maovu unajua. Kwa kila mmoja wetu ajiwekee utaratibu huo wa kuihesabu nafsi yake kwa kutwa, kwa umri huo huo uliopo wewe, kwamba ujihesabu leo hii mimi nikiondoka katika dunia hii nimeondoka na package ya thawabu kiasi gani. Akatukumbusha Maimuna ibn Mahran annahu qala la yakunu al-abd min al-muttaqina hatta yuhasabu nafsahu muhasabatu ashaddu min muhasabati shariki. Ibn Mahran anasema daraja la uchamungu, mja hawezi kufika kwenye daraja hili la uchamungu mpaka ifikie mahala anaihesabu, anaifuatilia nafsi yake kuliko vile anavyofuatilia hesabu za shirika lake. Wanaomiliki mashirika maduka wanajua namna wanavyokesha, wanapiga hesabu namna wasivyotaka kudhulumiwa. Kwa Ibn Mahran anasema hivyo hivyo ndio daraja la uchamungu, ifikie mahala namna unavyoifuatilia nafsi yako kujua leo imemwasi Mwenyezi Mungu kwa kiasi gani, imefanya mema kiasi gani, iwe ni zaidi kuliko vile ambavyo unafuatilia wewe shirika lako, unavyofuatilia kampuni yako, unavyofuatilia duka lako. Ndugu zangu Waislamu, Haya ni maneno ya waja wema waliotangulia, walioijua hii dunia ni kitu gani na kesho tunaelekea wapi. Tukiendelea na hotuba yetu ya pili ambayo tunaiangalia nafsi, muhasabatu ala nafsi. Nafsi hii ambayo tunatakiwa tuiangalie kila wakati ni nafsi ambayo inapenda kuamrisha maovu. Wakati huo nafsi inapenda kuamrisha maovu, ni wewe upambane na nafsi yako. Yaum min al-ayami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma sahabati, Mtume siku moja akiwa na maswahaba zake wametoka vitani, akawakumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwaambia maswahaba zake, raja'na min al-jihad al-asghar ila jihad al-akbar. Anawaambia maswahaba, tumetoka katika jihadi ndogo tunaelekea katika jihadi kubwa. Fataajaba sahab, maswahaba wakataajabu, ya Rasulullah, jihadi tuliotoka tumemwaga damu, wenzetu wamekufa, inakuwaje jihadi ndogo tunaelekea kwenye jihadi kubwa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, jihadi kubwa ni jihadi ya kupambana na nafsi, nafsi yako, kuhakikisha unaitrain nafsi yako inakuwa katika kiwango cha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Umri wa vijana wetu huu ni umri ambao kupambana na nafsi ni jambo muhimu sana. Nafsi muda wote inakokuelekeza siko, na wanaokuambia nafsi hiyo na kupeleka siko hukubali. Unaona kile unalofanya liko sahihi, unaloelekezwa wewe haliko sahihi. Kwa kupambana na nafsi ni jambo kubwa sana, sio jambo la kawaida. Kufikia mahala ukawa unafanya ibada za usiku, unaamka saa 8 saa 9 unaswali wewe salatul fajr, unadiriki swala ya jamaa pamoja na baridi yote iliyopo, unapambana na nafsi yako. Ni mambo ambayo haya kila mmoja wetu aipinde nafsi yake, aielekeze katika mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, la kuongezea katika hili la nafsi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafs ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. La kukumbushana ni kuhakikisha yale yote ambayo ni mema yaliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aliyoyaelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unayafanya, na yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayakataza unayaacha. Ndio utaonekana wewe sasa katika hii mukawamatu nafsi, muhasabatu nafsi, unaenda vizuri. Ufanye yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, uache yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ufanye yale aliyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uache yale aliyokataza Mtume Muhammad.